Ndiyo, tumerejea tena mwanamichezo mwenzetu, popote pale ulipo, bado tupo tunazungumza na wewe kimichezo michezo zaidi. Tuko na Mwamba Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Uko vizuri? Tuendelee.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri.
Sawa, lakini kabla tujaendelea, wacha niwakumbushe kwamba wanatupa nguvu ya kuzungumza wakati huu ni Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ramadhani Mbwaduke, yes, tumemtaja Kulwa, lazima pia umtaje Doto, ndivyo ilivyo.
Naam. Unamaanisha?
Tumemzungumza Yanga Afrika, lazima pia tukawazungumze wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Tunakwenda mitaa ya Msimbazi pale tayari bwana, wekundu wa Msimbazi na wao wameweka mguu mmoja hivi bwana, tunakwenda nusu fainali.
Hakika. Yeah.
Yes, ikitokea mnyama ametinga hatua ya nusu fainali kwenye viwango pia tunakwenda kuzungumza vipi?
Yes. Yeah. Yeah.
Ina athari gani kwa klabu, lakini ina athari gani pia kwa taifa kwenye viwango vya CAF?
Swali la msingi, swali zuri.
Ndio.
Kwanza lazima tujustify hapo unachosema. Ikitokea kwenda nusu finali, unajua kuna watazamaji wako wengine mashabiki kabisa wa Msimbazi wana kwa Wydad ushashinda bao moja tu nyumbani kule, lazima uondoke.
Iki ndio. Ndio.
Na mbaya zaidi wanazidi kupanikishwa na watani zao, sijui ni klabu gani, wanawaambia Wydad bwana, kwa kawaida wanakumbushia mechi Rivers United waliifunga Wydad kwao 2-1, kwenda kule wakala 6-0.
Ukienda kule unaweza ukachezea kono la nyani. Wakala sita. Bwana, hapo hapo Ramadhani nimemsikia pia mtu mmoja anakuambia bwana, ule uwanja siku hizi unabadilishwa jina kwa sababu hauitwi na Mohamed wa watano, unaitwa Mohamed wa sita.
Yeah. Wa sita. Yeah.
Ndio.
Ni kwamba kwa sababu Wydad ndio mabingwa watetezi wa kombe wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Wydad ni timu bora namba 2 kwa mujibu wa CAF. Yaani namba 1 ni Al Ahly yenye pointi 68, ya pili ni Wydad na pointi 64. Simba yenyewe ni ya 9 ikiwa na pointi 35.
Na tano, yes.
Sasa ukishinda 1-0 afu unacheza dhidi ya bingwa mtetezi tena unaenda kucheza kwao, ndio maana stories zinakuwa nyingi, lakini ukweli ni kwamba inawezekana. Yaani Simba wanaweza kufuzu kwa hatua ya nusu fainali, wala sio masihara. Na mtu kama mimi kwa mfano ikitokea sitashangazwa. Najua watu wengine watashangaa. Lakini kwa namna Simba walivyocheza dhidi ya Wydad, kwa namna Wydad nilivyoifuatilia katika mechi zake 6 za hatua ya makundi, naona kana kwamba hilo linawezekana. Sio 100%, lakini walau mimi ukiniambia niweke na eka 50 kwa 50, nusu kwa nusu, inawezekana.
Ndio.
Mwingine anaweza kaona da, hapana.
Shughuli shaisha.
Nasisitiza inawezekana. Lakini kwa sababu swali lako hapa halipo kwenye ufundi zaidi kujua kwa nini inawezekana, tunakwenda kwenye viwango. Basi wacha twende tu kwenye viwango. Ila nasisitiza inawezekana. Na wala sitashangaa.
Tuambie basi hata kidogo tu kwa nini inawezekana?
Kwa nini inawezekana? Simba, unajua katika mpira wa sasa mbinu zaidi zinatamalaki pindi mkitoka kwenye uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Wydad wana wachezaji wa kiwango bora sana. Hilo linafahamika wala halina shaka.
Ni kweli. Yes.
Ndani ya kikosi chao kuna wachezaji watatu kwa mfano walikuwemo katika kikosi cha timu ya taifa ya Morocco kilichoshiriki kombe la dunia 2022, yani mwaka jana nchini Qatar, na kikaweka Morocco akaweka rekodi barani Afrika kuwa timu ya kwanza, taifa la kwanza kufika nusu fainali, wakatolewa na Ufaransa, si ndio?
Kombe la dunia. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini kwenye safari yao waliwatoa babe wengi tu wakiwamo Ureno ya Cristiano Ronaldo, Hispania wakaitoa, lakini pia wakaitoa Ubelgiji ya kina Romelu Lukaku, si ndio? Romelu Lukaku wakaifunga Canada, wakaitoa, wakakutana na Croatia, yani walitisha. Sasa katika kikosi kile cha Morocco ndani yake wachezaji watatu wanatoka Wydad ambao ni golikipa Ahmed Reda Tagnaout, beki tatu nazungumzia Yahya Atiat Allah, lakini pia kiungo wao pale Yahya Jabrane, mchezaji bora wa ligi kuu ya Morocco msimu uliopita, kwa maana ya ligi kuu Botola inaitwa, ambayo ndio ligi bora namba 1 barani Afrika.
Ndio.
Mchezaji bora ni Yahya Jabrane. Hawa ni aina ya wachezaji walionao Wydad na ambao waliwezesha kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika wanaoitetea. Kwa hizo ni sifa za Wydad hizo, hatuwezi tukazungumza kwamba unajua sijui Wydad wako moto, wako on fire.
Ndio.
Lakini katika mechi sita hizo zilizopita kwenye hatua ya makundi, Wydad wameonekana kuna baadhi ya maeneo kiufundi ukiyashika vizuri, na tulizungumza kwenye jukwaa lako hili la Data Sports, basi unaweza ukapata sare au kushinda.
Ndio.
Kumbuka Simba waenda kucheza kwenye mechi hii, wao pressure sio kubwa kama wenyeji. Simba wakipata sare wamepita, sawa eh?
Ndio.
Wakifungwa kwa tofauti ya bao moja lakini yenye mabao mabao, yani sio 1-0, 1-0 zitakuwa sawa.
2-1.
Wakiwa sawa maana yake wataenda hatua ya matuta, si ndio? Yani wataongeza dakika na ikiendelea kuwa 1-0 1-0, kwa sababu Simba alishinda 1-0, wataenda kwenye matuta ambayo hayana mwenyewe. Lakini Simba wakifungwa 2-1 wamepita, wakifungwa 3-2 wamepita.
Ndio.
Sare yoyote wamepita. Lakini Wydad piga ua. Kwanza lazima washinde. Alafu kushinda kwenyewe kuwe na tofauti ya mabao mawili ili wajihakikishie kumaliza kazi.
Ya mabao mawili. Yes.
Wakishinda 1-0, maana yake watajipa kazi zaidi ya kusubiri hatua ya matuta ambayo huwa haina mwenyewe. Simba watakuwa nafasi, wao watakuwa nafasi.
Ndio.
Wakishinda kwa tofauti ya mabao bao moja, lakini Simba ikiwa nayo imefunga, washatoka. Yaani wakishinda 4-3 wamepita Simba. Wakishinda 5-4 Simba wamepita. Wakishinda 2-1 Simba wamepita. Nadhani umeelewa watazamaji wako.
Ndio.
Maeneo, kwa sababu nisije nikatoka kwenye swali lako, kwa sababu umesema nigusie tu. Eneo muhimu sana ni katika eneo la kati kwa kiungo wao Yahya Jabran pamoja na Jalal Daud.
Yahya Jablan.
Ukiyashika haya unapata matokeo kwa Wydad.
Ndio.
Kiulaini kabisa unapata sare au unashinda, kwa sababu njia za Wydad wameonyesha katika msimu huu ili eneo hili ndo wanaolitegemea kupata matokeo.
Ndio.
Wamefanya hivyo AS Vita walimshika Yahya Jabran pamoja na Jalal Daud wakapata sare bila bila. Walifanya hivyo JS Kabylie, wakashika hayo maeneo wakashinda JS Kabylie 1-0. Simba juzi walifanya kama tunavyozungumza hapa, walimshika Yahya Jabran na Jalal Daud mechi nzima kwa mara ya kwanza. No, sio kwa mara ya kwanza, ni mara ya pili kama walivyofanya AS Vita. Yahya Jabran akagusa mpira mara 52 tu mechi nzima, akapiga pasi 32, 17 ni za pembeni na nyuma.
Ndio.
Matokeo yake ni nini? Simba wakashinda 1-0. Tena kama wangekuwa na bahati au umakini zaidi wangeshinda hata zaidi ya moja.
Ni kweli.
Chama alipata nafasi. Sio yeye tu, Sako alipata nafasi nzuri sana, akakaa na mpira anasubiri penati. Ntibazonkiza kuna nafasi alipata, lakini hata Baleke ukiondoa lile bao lilofunga kuna nafasi fulani alikapata.
Kibudi pia alipata nafasi.
Kibudi alipata nafasi, alicheza vizuri sana.
Yes.
Na wote wanaowataja walikuwa cheza yao wapo kwa Yahya Jabran na Jalal Daudi, japokuwa wao ni washambuliaji mpaka Baleke.
Ndio.
Kwa hiyo siri hii wakienda waka-apply kule, wanao uwezo wa kupata sare au kufungwa 2-1 wakasonga mbele, au hatakushinda, huwezi jua. Allahu ya'lamu, ajuaye Mwenyezi Mungu.
Ni sawa. Ni kweli na.
Yes. Na wengine wanasema unajua hawa wakicheza ugenini ndio wamecheza vile, wakiwa kwao noma. Hapana. Cheza yao Wydad ndio ile ile, sikudanganye mtu. Sana sana watakachoongezeka ambacho hiki hatuwezi tukakipuuza, kitawasumbua Simba na wajipange. Kwanza mchezaji wao namba 12 atakuwa ameshona uwanja wote ule.
Yes.
Siku ile walikuwa nao ila wachache, walizidiwa na Watanzania zaidi ya 50,000 ndani ya uwanja. Lakini kule uwanja mzima almost watakuwa wao. Hilo la kwanza, kwa sababu shangilia yao ile mimoshimosho walionyesha introduction siku ile, unaweza kujikuta wachezaji wasipojiangalia inawachanganya. La pili, kuna baadhi ya wachezaji katika mechi hawakuwamo, nao ni muhimu kikosini. Nazungumzia Amin Farhan ambaye ni beki wa kati, huwa anacheza na Zola, siku ile alicheza Amin Abu Fath, lakini akiwa fiti huwa anaanza huyu Amin Farhan. Sio yeye tu, kuna mtu anaitwa Buli Junior Sambo, ndo kinara wa mabao ndani ya Wydad. Amefunga mabao 4 akiwa amepiga mashuti 5 tu, urefu futi 6. Ni mshambuliaji wa kimataifa kutoka Senegal. Alikosekana mechi iliyopita kwa sababu alikuwa na kadi 3 za njano, hakuweza kucheza kwa mujibu wa kanuni za CAF. Mechi ijayo manake atakuwemo. Alikosekana golikipa Ahmed Reda Tagnut, huyu ni first 11, alikosekana siku ile. Mwingine anaweza kusema kwani yule aliocheza siku ile Yusuf El Muti si anatosha? Kwani yeye ataongeza nini Ahmed Reda Tagnut? Tagnut ndiye anayedictate movement za Wydad kuelekea mashambulizi. Kabla ya mechi ile ambayo hakucheza na hata mechi iliyopita ya nyuma yake dhidi ya JS Kabylie ambao walishinda 3 bila kucheza, Tagnut alikuwa amepiga pasi 71.
Ndio.
Katika pasi 71, 19 ni kwenye upande wa upinzani. Katika 19 za upande wa upinzani, 14 huyu mwamba huyu golikipa amempasia center forward wao, nazungumzia Buli Junior Sambo. Fikiria pasi 19, 14, yani 4 tu ndo kapigia wengine, 14 kampigia center forward, yeye ni kipa. Uone kwamba ni muhimu huyu.
Ni hatari.
Sasa atakuwemo. Lakini tusitishane. Ni kwamba pamoja na yote hawa wote hawa Reda Tagnut, Sambo, Amin Abu Fath, cheza yao yote, mpira lazima upite kwa hawa miamba wawili. Nazungumzia Jalal Daud pamoja na Yahya Jabran. Sawa.
Sawa.
Sasa wakikamata pale vizuri, wakifanya kama walivyofanya hapa Dar es Salaam kwa Mkapa, maana yake uwezekano huo upo sasa. Sasa tunakuja kwenye swali lako.
Ndio.
Ikitokea Simba wamefanikisha hili na walisema ambalo kwa watazamaji wengi wanachukulia kama hiyo ni ndoto. We. Hawataki hata kusikia we acha bwana Wydad.
Yaani mtu akisikia tu bwana Simba inaingia nusu finali, kama ameketi anaweza kainuka na kuondoka.
Inawezekana. Msimu kabla msimu uliopita Unakumbuka Simba walikutana kwenye robo finali ligi ya mabingwa na nani? Kaizer Chiefs.
Ndio.
Walienda Afrika Kusini wakapigwa 4-0. Wakaja Dar es Salaam, Simba kwa kupiga mwingi mno wakashinda 3-0. Wakakosa mabao mengi sana. Mechi walidominate, walistahili kufunga mabao mengi, walipiga mashuti 32, 10 on target. Sio?
Ndio.
Lakini wakapata mabao matatu. Kuna watu hawakuamka vizuri siku ile akiwamo Chris Kope Mutshimba Mugalu alikosa mabao mengi sana.
Mugalu, yes.
Sio yeye peke yake, na wengine pia kina Miquissone, kina Chama, kina Meddie Kagere nao walikosa nafasi kadhaa. Simba ingeweza kushinda siku ile na kufuzu kwa hatua nusu finali.
Ndio.
Lakini inge hiyo tena ishabaki historia. Wakatolewa. Wale Kaizer Chiefs walolishwa, wamelishwa wanafanya walopata pumzi ya moto kwa Mkapa.
Walopelekewa pumzi ya moto.
Nusu finali walienda kukutana na unajua na Wydad. Hii Wydad. Mechi ya kwanza wamecheza Afrika Kusini. Kaizer Chiefs wameshinda 1-0 kama Simba. Wakajua huko Morocco huko huko wataenda kupokea dozi. Walivyoenda kule wanaume wakashikilia bomba dakika 90 bila bila, wakatolewa Wydad. Msimu kabla msimu uliopita, wala sio zamani sana. Kwa hiyo kikosi hakijabadilika kivyo.
Kwa hiyo wasitutishe.
Huwa inawezekana, nasisitiza.
Ndio nasema wasitutishe.
Wasitishe kama Watanzania, lakini pia hata kwa wana Msimbazi wasitishike.
Ndio. Ndio.
Inawezekana. Simba wakicheza kwa ufundi ule walioonyesha juzi, kwa brain ya benchi la ufundi chini ya Robertinho na Guardiola Mnene, Juma Ramadhani Mgunda, wanaweza kufanya makubwa. Muhimu wachezaji wazingatie maelekezo ya benchi la ufundi kama walivyofanya mechi iliyopita.
Ndio.
Mechi iliyopita ilikuwa ya ufundi mno, ufundi mno kwa sababu gani? Baleke watu wanajua ni namba 9. Siku ile hapana, hakucheza zaidi namba 9. Ukiangalia katika average position, nafasi ya wastani ambayo CAF huwa wanaonyesha mpaka michoro, Baleke alikuwa pamoja na viungo wenzake, alikuwa pamoja na viungo wao. Yaani Baleke, kuna mtu anaitwa Ntibazonkiza, kuna mtu anaitwa Kibudi, kuna mtu anaitwa Muzamiru Yasin. Cheza yao ilikuwa pale kuzunguka pale kwa Yahia Jabran na Jalal Daud.
Na mwenzie.
Wakamwacha huru Zola, wakamwacha huru Yahia Atiat Allah pia upande wa kushoto huko alikuwa huru fulani. Kwa sababu wote walikuja hapo kaika kiwingu.
Ndio.
Tayari Wydad mshipa wafahamu kwa umekata. Ndio Wydad mechi hizi sita walizocheza tu ya makundi, sio mara moja, sio tu Simba peke yao. Nimekwambia AS Vita walifanya hivyo hivyo.
Ndio.
Maeneo waliocheza kina Chama, Kibudi, Baleke, Ntibazonkiza, Mzamiru Yassin, maki wote walirundikana pale. AS Vita walimrundika nani? Kuna mtu anaitwa Wamba namba 8, kuna mtu anaitwa Tchakei namba 18, kuna mtu anaitwa Madibi namba 14, kuna mtu anaitwa Themopole aliingia ndani, kuna mtu anaitwa Mujinga left winger aliingia ndani. Mshipa fahamu mkakati wa Wydad, mechi kaisha bila bila. Kopi ile ile walioifanya AS Vita.
Ndio.
Na tulizungumza hapa. Ndio vile vile walivyofanya Simba, wakapata ushindi 1-0. AS Vita wenyewe walijikosesha tu ushindi kwa sababu walipiga mashuti mengi zaidi dhidi ya Wydad, walipiga mashuti 13, si ndio? Lakini mwisho wa siku na on target wakapiga 4, lakini hawakufunga goli. Lau kama wangetumia nafasi vizuri, kama Simba ile moja waliitumia, nyingine wakazipoteza. Wao walipoteza zote walizozipata, ndio maana ilisha bila bila, lakini walikuwa wakalishwe Wydad. Sio hilo tu. Petro Atletico walienda kule sasa kwa mwezi wa 6.
Ndio.
Wakabana pale. Petro waliishika Wydad kupitia eneo hili hili, wakamiliki mpira kule, sio Angola, kule wakamiliki mpira 55%. Bahati mbaya kwao walipiga mashuti 9 yote off target.
Ndio.
Wakajitoa wenye, mwisho wa siku wakafungwa 1-0. Lakini ni mechi ambayo waliikamata. Yaani matokeo ya 1-0 hayaakisi kile kiwango alichoonyesha Petro dhidi ya Wydad kule Morocco, sio Angola.
Ndio.
Walipoenda Angola wakajitia ujanja, wakaacha umpango kazi. Kilichotokea wakatawala mpira tena kwa kiasi kikubwa, lakini mwisho wa siku wakafungwa 2-0. Simba manake nao yasiwakute ya Petro. Petro alicheza vizuri kule Morocco, wakenda kwao wakaleta mbwembwe kwa sababu waliwaburuza kule, japokuwa walifungwa 1-0, wakajifanya wanaujua sana, wakajifanya wao Brazil kama Mamelodi, piga pasi nyingi nini, wakafa 2-0.
Ndio.
Wameingia kwenye mfumo wa Wydad. Simba wamefanya vizuri hapa kiufundi. Isije wakenda kule Morocco wakacheza tofauti. Wakicheza tofauti,
Wakajiachia na wao.
ndio itakuja yale unasikia mtu 2-1 afu kule kala 6-0. JS Kabylie wenyewe walishinda 1-0, wakaenda kule wakajiachia wakala 3-0.
Ndio.
Kwa hiyo Simba wakizingatia wanao uwezo. Nirudi sasa kwenye swali lako la msingi.
Yes.
Ikitokea Simba wakafuzu kwa hatua ya nusu fainali, maana yake utaratibu wa CAF ni kwamba ukiingia nusu fainali unapata pointi 4. Sawa?
Ndio.
4 mara 5 kwa msimu zinakuwa pointi 20.
20, yes.
Kwa hiyo unakuja kuziongeza kwenye Simba yenyewe. Simba yenyewe hivi sasa wana pointi 35.
35.
Kwa sababu wameingia robo finali wamepata pointi 3, 3 mara 5 ni 15, lakini wakiingia nusu maana zitakuwa 4. 4 mara 5 20.
4 5 20.
Maana yake pointi zao 35 utaongeza pointi 5 zitakuwa 40. Sawa? Wakiwa na pointi 40 maana yake sasa hivi unajua Simba ni ya 9. Ya 9 kwa sababu gani?
Kuna timu 8 zimeipita Simba.
Ndio.
Tukianzia na Ahli ambao wana pointi 68, Wydad wana pointi 64, Raja wana pointi 51, alafu baada ya Raja kuna Esperance wana pointi 51, Mamelodi wana pointi 46, baada ya Mamelodi kuna Zamalek wana pointi 39, baada ya Zamalek kuna RS Berkane wana pointi 37, alafu CR Belouizdad wana pointi 36, alafu Simba ya 9 ina pointi 35, Pyramids ina pointi 35 pia.
Wydad. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ambao ni ya 10. Hizo ndo 10 bora hizo. Sasa wakishinda, wakiqualify, sio kushinda, wanaweza wakafungwa 2-1 wakafuzu vivi. Wanaweza wakatoa sare wakafuzu vivi. Wakiingia nusu finali utaongeza pointi 5 katika 35 walizonazo Simba. Kwa hiyo itakuwa ngapi? 40.
40.
Kumbuka wa juu yake hapa kuna mwenye 36, kwa hiyo itakuwa ya 8, alafu kuna mwenye 37 Berkane, alafu kuna mwenye 39, si ndio? Alafu kutoka mwenye 39 unamkuta mwenye 46. Kwa hiyo Simba itatoka baada ya Mamelodi ambayo ni ya 5, inakuja Simba itakuwa ya 6 kutoka ya 9.
Ya sita.
Lakini hizi pointi hizo atakazopata Simba 5 za ziada zitaongeza kwenye kapu la ligi kuu ya Tanzania bara. Maana umeuliza na kwa taifa ikoje? Tanzania bara sasa hivi ina pointi 46.5.
Ndio.
Ikitokea Simba wakafuzu kwa nusu finali, ziada ya pointi itakuwa ni 5. Kwa sababu sasa hivi na 46.5 kuna mchango wa Simba wa pointi 15. Ikiwa na mchango wake kutoka 15 utakuwa 20, maana yake unaenda kuongeza 5 tu. Kwa hiyo itakuwa pointi 51.5. 51.5 bado tutabaki katika nafasi iliyopo sasa, ligi kuu bora namba 7 barani Afrika.
Ndio.
Kwa sababu walio juu yetu hapa nazungumzia Congo DR, wao wana pointi 54.
Ndio.
Umeshaona? Kwa sisi tutaendelea kubaki katika nafasi ya 7. Itategemea sasa na mchango wa Yanga nao. Ukichanganya na mchango wa Yanga ikifuzu kwa hatua ya nusu, basi na maana pointi za Simba na Yanga zitainua ligi kuu ya Tanzania bara, itaipita mpaka ligi kuu ya Kongo.
Hamna shida.
Kwa kukumbushia, pointi zinapatikanaje watazamaji wako? CAF utaratibu wao wanaangalia misimu mitano. Yaani kila msimu kama hapa tulipo msimu wa 22 23 unahesabu misimu mitano nyuma.
Ndio.
Katika misimu mitano nyuma, klabu ikiingia hatua ya makundi kombe la shirikisho inapata 0.5. Ikiingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa inapata pointi 1. Yaani ikiingia tu kwenye makundi kabla ya kuchezwa. Ikishachezwa katika ligi ya mabingwa, ukimaliza mkiani kwenye kundi lako unaishia pointi 1. Moja kwa msimu huu unaoendelea unazidisha mara 5 inakuwa pointi 5.
Ndio.
Ikiwa ulikuwa mkiani katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa msimu uliopita unazidisha mara 4. Ukimaliza mkiani msimu kabla msimu uliopita mara 3, msimu kabla ya nyuma yake tena mara 2, 2018 19 ndio mwisho wa 5 kutoka sasa unazidisha mara 1.
Yes.
Lakini ukimaliza wa pili kutoka mkiani unapata pointi 2, 2 kwa msimu unazidisha mara 5 inakuwa pointi 10. Kwa msimu uliopita unazidisha mara 4 inakuwa pointi 8. Ikiwa msimu wa nyuma yake mara 3, ikiwa nyuma yake mara 2, ikiwa 2018 19 itakuwa 2 mara 1. Ukifuzu hatua ya robo unapata pointi 3, yani kama Simba hapa. 3 kwa msimu tunazidisha mara 5 ni pointi 15. Ndio maana Simba imeongeza pointi 15.
Yes.
Ingekuwa kwa msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa unazidisha mara 4, itakuwa 3 mara 4, yani kama umeingia robo, lakini kwa msimu uliopita mara 4, wa nyuma yake mara 2, wa nyuma yake mara, watazamaji wako naamini wameelewa.
Yes.
Ukiingia nusu pointi haziwi 3 inakuwa 4, 4 mara 5 20. Kwa msimu uliopita itakuwa 4 mara 4 16, wa nyuma yake 4 mara 3 12, wa nyuma yake 4 mara 2 8, wa nyuma yake 4 mara 1. Ukiingia fainali pointi 5, 5 mara 5 25.
Ndio.
Mtiririko ule ule kama nilitoka kusema. Ukichukua ubingwa pointi 6, 6 mara 5 pointi 30. Umeshaona?
Ndio.
Ndio maana hapa tunavyozungumza, yani hizi pointi sasa zote kwa pamoja, za Simba unaweka kwenye kapu la ligi kuu Tanzania bara, za Yanga unaweka kwenye kapu la ligi kuu Tanzania bara, za Namungo walizozipata 2020 21 kwa kuingia makundi kombe la shirikisho wakamaliza mkiani wakiwa na Pyramids, wakiwa na Raja, wakiwa na Nkana ya Zambia, wakapata pointi 0.5. Ukizidisha mara 3 kwa sababu ni msimu kabla ya msimu uliopita, pata pointi 1.5, ukijumlisha na pointi za Yanga, ukijumlisha na za Simba, ndio maana tuna pointi 46.5. Maana yake kadri pointi zinavyokusanywa na timu ndo zinaingiza katika kapu la ligi kuu ya nchi husika.
Ndio.
Okay.
Morocco iko juu sana na pointi 170 hapa ilipo. Mwingine atauliza kwa nini? Ni kwa sababu katika misimu mitano hii iliyopita timu zake zimekuwa zikifanya vizuri mno. Kwa hiyo mapointi wamekusanya ya kutosha. Kwa mfano hapa tunapozungumza, bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa ni nani? Ni Wydad.
Ndio.
Sawa. Bingwa wa kombe la shirikisho ni nani? Ni RS Berkane. Msimu uliopita pia timu zao zilifanya vizuri. Msimu wa nyuma yake Raja walichukua ubingwa kombe la shirikisho. Msimu wa nyuma yake, yani hivyo wanapasiana, yani Wydad, Raja, RS Berkane, Lakini hapa tunapozungumza pia wana timu ngapi? Moja kwenye kombe la shirikisho FAR Rabat, wanaendelea kukusanya pointi.
Ndio.
Kwenye ligi ya mabingwa kuna Raja, kuna Wydad, wanaendelea kukusanya pointi.
Kuna Wydad.
Ndio maana wanaongoza na pointi 170. Ndio maana ndio ligi bora namba 1 barani Afrika kwa sasa, wakifuatiwa na hiyo ligi ya Misri ambayo ina pointi 157.5, alafu akifuatiwa na Algeria yenye pointi 119, alafu ligi kuu ya Afrika Kusini yenye pointi 104, alafu ndio unakwenda ligi kuu ya Tunisia yenye pointi 96, alafu kutoka Tunisia ndio unakuja ligi kuu ya Kongo yenye pointi 54, halafu unakuja ligi kuu ya Tanzania bara yenye pointi 46.5.
Ya Misri. Ndio.
Hapo vipi?
Mimi nikushukuru sana Ram.
Shukran jazila.
Sawa.
Naomba nikuage hapa shaka.
Sawa, tukutane tena wakati mwingine bwana.
Haya.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Tumepiga naye stori mbili tatu. Tulianza Yanga Afrika, tumekuja kumaliza kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbusha tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kweli kweli hawa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.